Story time. Since TikTok wameamua kutupa dakika 10, wacha tuendelee kutoa siri za sirini. Basi mimi nilishawahi kuuzishwaga madawa ya kulevya. Nishawahi kuuzishwaga madawa ya kulevya. Lakini niliuzishwa wapi? South Africa. Mimi nilishaitwaga South Africa, nikaambiwa kwamba 2016. Nikaitwa, nikaambiwa niende, kuna kazi ya kwa Muhindi. Basi mimi nikasema kwa sababu kuna kazi ya Muhindi, kwa nini nisiende supermarket na unalipwa milioni 2 na something na makazi nakaa. Basi nilikutana na mwanaume Instagram, tukawa tunachati. Tulipokuwa tunachati naye akaniambia, wewe unafanya nini? Unafanya kazi gani? Nikamwambia nimeajiriwa. Ah, umeajiriwa eh. Haya basi. Yule kaka, mbona hii ndude inaenda hivi? Yule kaka akaniambia ni Mtanzania anakaa South Africa. South Africa kuna kazi ya kuja kufanya kazi kwa nani? Kwa Muhindi. Kwa Muhindi eh. Yes, you can do kwa sababu unafanya customer service. Njoo. Basi mimi na tamaa zangu, kwa sababu yule kaka alikuwa ananitumiaga visenti senti kama mpenzi wangu. Nikafanya nini? Nikaenda. Kufika South Africa, nimefika, nimekaa siku ya kwanza, ya pili. Kwanza mtu ananiambia passport yako iko wapi? Nataka sijui niende, sijui nikaiweka, sijui permit, sijui nini nini. Kumbe ndo nimenyang'anywa. Nikapewa, nikaambiwa kuna mzigo unabidi upeleke wapi kabla ya kusubiria hii, kwa sababu unasubiria kazi. Kuna mzigo nataka upeleke Midrand. Basi. He? Mama, mama, mama. Mama, mama. Kufika kabla ya Midrand kufika, mapolisi wasinishike. Wanasearch begi. Ah, na hapa begi wa search. Kuwapa begi wa search, kumbe begi limewekwa madawa ya kulevya. Sijui unanielewa? Haya, unaambiwa, nikaulizwa, are you aware of this? Nikamwambia mimi sijui. Wewe ni wa nani? Nikasema mimi nimetoka Cape Town, nimetoka Cape Town eh. Haya, mpigie huyo mtu ambaye alikutuma. Kapiga simu apokee. Piga tena ya pili, akaniambia umeshikwa na mapolisi, umwambia nini? Nikamwambia nimeambiwa na mzigo wako. Wewe mchenzi kweli. Sasa utajisaidia mwenyewe. Nilienda kuwekwa ndani almost 4 months. Nimewekwa ndani miezi minne, hamna mtu anayekuja. Alafu unajua South Africa hawawekiweki watu ndani kwa sababu washaona kama ni escape yao. Nikaomba nipige simu ya huyo msichana ambaye aliniunganishia na huyo kaka. Kapiga simu, yule kaka hataki kuongea na mimi tena. Ndo akaanza kunifanyia mipango ya kutoka. Na ni baada ya yule nyapara pale kuniambia hapa hutakuja kusaidiwa na mtu yoyote kwa sababu kesi yako ni ya madawa. Basi nikasaidiwa na mdada tena, huyo mdada maskini South Africa mzuri kweli. Ndo akaja huyo msichana huyo maskini, thank you so much, najua unanijua sasa kukutaje. Akaja akanitoa. Passport yangu iko wapi? Passport yangu iko kwa yule jamaa. Yule jamaa ananiambia sasa kuonana naye. Nikamwambia mimi ninachohitaji ni passport yangu. Nirudi wapi? Nirudi SA, nirudi Bongo. Ah, huyu hataki kurudi Bongo mpaka auze arudishe hela yangu. Nikaenda, nilikuwa hata sijui chochote, nataka kuuliza sehemu sijui ni embassy ya Bongo, sijui chochote wala wananiambia hamna kuhusu hizo issue ndugu yangu, weka tu kimya, hautasaidiwa wala nini. Basi papara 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 nikaanza kuwa natafuta wabongo, si wengi, nikawa natafuta wabongo, tafuta wabongo, tafuta wabongo. Yule dada akanitafutia mshikaji mmoja, akampushi, ndo akaa nini? Akanisaidia nikapata passport nikarudi Bongo. Moral of the story, jamani, hawa watu wa mitandaoni huku hujui ni wakina nani.
Mtu asikudanganye. Anaweza akawa anakutumia pesa kila siku. Mimi nilikuwa natumia pesa kila siku mpaka nikafunguaga biashara milioni 5, 6, 7 natumiwa. Kaka amenipenda kweli. Kufika kule kanibadilikia kama sio yeye. Nilibadilikiwa, namwambia. Nilibadilikiwa nikasema, Mungu nini hichi? So be careful na watu unakutana nao. Mtu anakuita tu sehemu uende usiende jamani. Dunia sasa hivi imevurugwa. Unaweza ukaenda, mimi nimeenda kufanyishwa vile, wewe unaweza ukaenda ukafanyishwa umalaya, ukafanyishwa uchangudoa. Dada wa watu hujui hili wala lile. Unafanyishwa uchangudoa. Unafanya nini? Kwa hiyo jamani, sio kila unachokiona kinaelea ni kizuri. Be careful out there. Kuna watu wabaya. Kuna watu ambao wanatumia watu, mtu anapata hela, anatumia watu kupata pesa kivibaya kama hivyo. Hakei wala nini, maana angekuwa ni mtu wa kukea hata angalau angefanya idea mimi nitoke. Usiamini sana watu. Sawa, unachukua riski lakini don't trust people. People change. Watu wanabadilika na humjui mtu dhumuni lake ni nini. Kila mtu amekuja kupambana hapa duniani na shida zake. Kwa hiyo wewe ukijifanya wewe ni mbabe sana, unajua kupambana, watakufurahisha. Watakufurahisha haswa, watakufurahisha. Kama mimi nilivyofanya nini? Nilivyofurahishwa. So take care out there, my darlings. There are morons in the streets. People want to win by themselves by using others people effort and sacrifice others people life. So be careful out there. Pambana, usiogope, lakini just be careful. Be careful. Ukienda sehemu uwe na alternative way, unaitwa sehemu uwe na hela ya akiba ya nini. So unajiendea tu kama gurudumu. Unaona? Ni hilo tu wapenzi wangu. Nawapenda sana. Yeah. That's how life is. Na pia dunia inatisha jamani, sasa hivi mmeona Airbnb watu huko wanavuliwa Kenya. Wao sijui wameumizwa moyo, maana mtu ukiumizwa moyo bwana na watu. Mimi najiulizaga watu hawawezi kusaidiaga mtu bila kumnini. Watu hawawezi kusaidia mtu bila kumtumia, yani like I'm using you, you're using me. It's the story now. Yani there is no, you know, get, yani hamna sijui eti tusaidiane tu kishikaji, hakuna kitu kama hicho. Bye.